Ndugu waandishi wa habari wa mkoa wa Songwe, siku ya leo tarehe 26 niweze kuongea na ninyi waandishi wa habari wa vyombo mbalimbali vya habari vilivyoko katika mkoa wa Songwe kwa lengo la kutoa elimu na kuhamasisha wananchi wa Tanzania wa mkoa wa Songwe waweze kushiriki kwenye zoezi la upigaji kura litakalofanyika tarehe 28 mwezi Oktoba mwaka huu ambapo ni kesho kutwa. Kwa upande wetu sisi kama serikali, kama ilivyokuwa wakati wa zoezi zima tulipoanza mwezi wa 8, kwa muda wa siku 62 au 63 hivi, wananchi wa mkoa wa Songwe wameona viongozi wa vyama mbalimbali wakipita kwenye mkoa wetu wakifanya kampeni na kujinadi, kutangaza sera zao, wale waliokuwa na sera na hata wale ambao hawakuwa na sera lakini walipata nafasi ya kufika kwenye mkoa wa Songwe kufanya kampeni. Kampeni hizi zilifanyika kwa utulivu mkubwa na amani ilikuwepo, ukiacha tu lile tukio la tarehe 25 mwezi Agosti lililotokea ambalo lilisababisha kijana mmoja mwananchi kupoteza maisha baada ya kupigwa na kuuawa na wanachama wa chama fulani. Kama serikali, mahali tulipofikia ni kwamba wale waliopanga mpango wa kufanya hizo fujo na kusababisha kifo kile na waliotekeleza mauaji yale, sehemu kubwa tuseme asilimia kama si 95 basi ni 90 tayari wako mikononi mwa polisi, na wachache waliobaki bado tunaendelea kuwatafuta. Hili ni zoezi endelevu, tutahakikisha tunawapata ili waingie kwenye mkono wa sheria. Kwa hiyo ukiacha tukio hilo, zoezi zima la kampeni na sasa tunapoingia kwenye uchaguzi, kwa kweli kuna utulivu mkubwa kwenye mkoa wa Songwe. Lakini niwakumbushe wananchi wa mkoa wa Songwe kwamba katika zoezi hili la kupiga kura lipo kwanza kisheria kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano limetajwa nani watashiriki kwenye uchaguzi, nani ana jukumu gani kwenye zoezi zima la uchaguzi huu. Kuna Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambaye ndiyo kinara au leading agency katika zoezi hili la upigaji kura, la kuwapata viongozi muhimu wa kitaifa na mpaka kwenye mikoa na kwenye kata. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio inasimamia na yenyewe inaongozwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini tume na yenyewe ina do's na do nots, yani ina nini itafanya na ina mipaka yake. Lakini kwa sehemu kubwa zoezi hili liko kwao. Mwananchi ana wajibu wake kwenye zoezi hili, ana sehemu ya kufanya na sehemu ambayo yeye haimhusu. Kwa mfano, tume hairuhusiwi yenyewe kupiga kura. Jukumu la kupiga kura ni la mwananchi. Tume haiwezi kufanya kampeni. Jukumu la kufanya kampeni ni la vyama na wagombea wanaohusika kutoka kwenye vyama vile vilivyopitishwa na tume. Lakini serikali nayo ina wajibu wake kwenye hili zoezi. Serikali haiwezi kwenda kupiga kura. Wajibu wa kupiga kura ni wa mwananchi. Serikali ni kuhakikisha amani na kuwepo, utulivu na kuwepo, matangazo yanatolewa ambalo ni jukumu la tume. Lakini serikali lazima ihakikishe kwamba tume inafanya jukumu lake kulingana na sheria na taratibu za nchi hii. Hili zoezi ni muhimu kwa Wanasongwe. Vyama mbalimbali vimepita kwenye mkoa wetu vikijinadi na kutangaza sera zao. Kwa kipindi chote hiki, mimi naamini Wanasongwe wamepata muda wa kupima na kuchuja chama kipi wakipigia kura na kwa sababu gani. Kila mtu ana sababu zake. Kwa hiyo hili zoezi ni la muhimu, na waomba sana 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 wananchi wajitokeze. Katiba inawaruhusu, sheria za tume zinaruhusu kwamba mwananchi aliyetimiza masharti yale yaliyotajwa kwenye sheria za tume, umri umetimia, ana nyaraka zile zinazotakiwa, kwa mfano kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho cha uraia kama pale ambapo hana kitambulisho cha mpiga kura, lakini passport au leseni ya udereva. Hizi ni baadhi ya nyaraka ambazo sasa hivi tume imeruhusu zitambulike, lakini jina la yule mtu lazima lioane na jina lililoko kwenye orodha Pale alipojiandikishia. Kwa hiyo mwananchi akitimiza haya masharti, ajitokeze kwenda kupiga kura, achague chama ambacho yeye ameridhika na sera zilizotangazwa na chama kile. Mimi nawaomba sana wananchi wa mkoa wa Songwe wasitishwe na lolote, wasitiwe hofu na kitu chochote kwenye mkoa wa Songwe, wajitokeze. Hii ni haki ya msingi ya kila mwananchi, na haki hii haistahili, yani haitakiwi kusumbuliwa, kutishiwa na mtu yeyote. Mtu yeyote atakayejitokeza kumtishia mwingine asiende kupiga kura, na sisi kama serikali tukimbaini mtu huyo lazima tutamchukulia hatua. Lazima tutamchukulia hatua kwa sababu anazuia mtu mwingine asitimize haki yake ya kimsingi. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Songwe wajitokeze siku ya tarehe 28. Ukishafika pale una nyaraka zako zote muhimu, unazionyesha na jina lako lipo, kapige kura. Ukishapiga kura, narudia tena, ukishapiga kura, wajibu wako katika zoezi zima unaishia hapo, kupiga kura. Ukishapiga kura, ondoka, nenda ukaendelee na shughuli zako, nenda nyumbani ukapumzike, kwa sababu kwa wale wafanyakazi ni siku ya mapumziko, lakini najua kwa rafiki zangu wa machinga ni siku pia ya kuhangaika kutafuta riski. Kwa hiyo wamachinga na wafanyabiashara wengine watakuwa barabarani wanatafuta riziki zao. Kwa hiyo mtu akishapiga kura aende awahi akaendelee na shughuli zake za kawaida za kujiongezea kipato. Baada ya uchaguzi maisha yanaendelea. Lakini nina taarifa za watu ambao wamepanga kufanya fujo kulinda kura. Mimi nimekuwa nikisisitiza lakini nikijiuliza hili swali, hivi mwananchi ana uwezo kweli wa kulinda kura? Na ni wajibu wake kulinda kura au kukilinda kituo? Sio wajibu. Katiba haisemi hivyo ya nchi, wala sheria za tume hazizungumzi hivyo. Kwa hiyo mtu yeyote atakayeingilia jukumu la taasisi nyingine anavunja sheria. Sasa sisi kama serikali tunatoa tahadhari ili taasisi zingine zitakapochukua sheria wasije wakasema tulikuwa hatuna taarifa wala hatufahamu. Wananchi wakishapiga kura pale kwenye vituo, mkoa wetu na vituo 1702, kutakuwa na ulinzi kwenye vituo vyote. Kwa hiyo kwa sababu ulinzi upo, wananchi waondoke, wawaachie wenye jukumu la kulinda kituo, kulinda vifaa vya uchaguzi na kulinda kura. Polisi na vyombo vingine vya usalama ndio vyenye jukumu hili, sio kikundi cha watu, sio wafuasi fulani ndio wana wajibu huu. Tulikuwa na vyama vingi vilivyojitokeza kwenye kugombea uchaguzi huu. Kila chama kikisema kinalinda kura, patakuwaje pale kwenye kituo? Kwa hiyo ni ushauri, lakini na pia ni maelekezo kwa wananchi. Tunataka wajitokeze wakapige kura. Baada ya kupiga kura waende majumbani au wakaendelee na shughuli zao. Lakini wale ambao kwa makusudi kabisa, huku wakijua kwamba kitendo kile wanachokifanya kiko kinyume na sheria na kwamba wamejipanga kuja kufanya fujo au kulinda kura, wakati kabisa wanafahamu sio jukumu lao, mimi nawatahadharisha kwa nia njema wasifanye hivyo. Serikali ya mkoa wa Songwe tuna polisi watakuwepo kwenye uniform na wengine hawatakuwa kwenye uniform, na yamkini watakuwa katikati ya wanaojiandaa kufanya fujo. Sisi hawa tutawakamata. Tutaanza kukamata kesho, kamata usiku zitaanza kesho hapa, kwa sababu vikundi na mahali wanakopangia mipango yetu tumeshapafahamu, na ring leaders wengi tumeshawafahamu, ambao wanafikiri pengine historia ya mwaka 2015 itawabeba na mwaka huu. Niwathibitishie kwamba wamechelewa, na ni vizuri, ni vema wakaacha hiyo mipango kwa sababu haina nafasi kwa mwaka huu. Sisi kama serikali tumejipanga na tunawathibitishia wananchi kura zenu zitakuwa salama. Tume ina wajibu wake na ndiyo tume itakayotangaza matokeo. Muiamini kwa sababu tume iko kikatiba na polisi wapo kikatiba na vyombo vingine vyote vya ulinzi na usalama vya nchi hii viko kikatiba.
Tusiingilie kazi ya watu wengine. Na pale unapoona kwamba unatakiwa uingilie, basi wewe hekima yako yote imekuongoza kwamba lazima uingilie kazi za au wajibu wa vyombo vingine. Mimi narudia kusema, hakikisha umeaga nyumbani. Iage familia yako, usiwatoroke. Una watoto, una mama mzazi, una baba anayekutegemea, una mjomba, una nani. Asije akahangaika kukutafuta. Ukiwa upo gerezani au uko hospitalini unatibiwa, sijui jicho limeharibika, sijui limepigwa au mguu umevunjika, hata mshikaji wako ajue kwamba bwana huyu jamaa aliniaga kwenda anakwenda kulinda kura. Sasa kama sijamuona basi niende kituo cha polisi au niende hospitali nikamtafute, au nikisikia kwa kuna matangazo fulani fulani basi niende. Mimi sizungumzi kwa kutisha, lakini nazungumza ukweli. Uzoefu wangu kama mwanajeshi wa sehemu mbalimbali ambako watu wanaingilia majukumu yasiyowahusu, haya huwa yanawatokea sehemu mbalimbali. Narudia kusema kwamba kwenye maandamano vitu vyote ambavyo ni haramu sio halali, inawezekana ni kutokana na polisi au kutokana na nyinyi kwenye kikundi kutokuwa na uongozi makini, lugha huwa inachafulika, watu huwa wanaumizana wenyewe kwa wenyewe mle ndani. Lakini hasa hasa itatokana na polisi ambao watakuwa katika wajibu wao wa kikatiba kuhakikisha kwamba hilo tendo halitendeki. Kwa hiyo mtashindana na polisi, matokeo yake kuna mtu ataumia. Sasa sisi wajibu wetu kama serikali ni kuwajulisha wananchi kwamba nini madhara. Kwa hiyo wanaopanga lakini watakuwa wamechagua, basi nadhani polisi wako barabarani watakuwa na wasubiri siku hiyo ili waweze kuelezana nani mwenye haki ya kulinda kura. Lakini mimi kama mkuu wa mkoa ningependa kabisa kushauri kwamba wananchi wajitokeze kwa wingi wakapige kura. Ukishapiga kura zako ondoka. Taifa letu tumekuwa tukifanya maombi katika mambo mengi. Tumemwomba Mungu wakati wa corona na Mungu akatuepushia corona. Hatukutumia nguvu, hatukuvaa hata barakoa baada ya maombi. Kwa hiyo Mungu akawa ameliepusha taifa letu na corona kutokana tu na maombi. Sasa viongozi hao wa dini na Watanzania wengi wamekwenda makanisani na msikitini kuombea uchaguzi huu ili Mungu adumishe amani na utulivu wakati wa zoezi la uchaguzi. Mungu yeye ndo akahusike kulinda kura. Sasa wewe unayekwenda kulinda una nguvu zaidi ya Mungu. Kwa hiyo kama tulimwamini Mungu kwenye corona, tumwamini na kwenye hizi kura. Mungu atazilinda, na wale wanaotakiwa kulinda kulingana na mujibu na Mungu mwenyewe anasisitiza mambo ya Kaisari, mpeni Kaisari, tuachie wenyewe walinde. Na maandiko ya Mungu yanasema wakeshao kulinda nyumba zao, Mungu asipokesha nao kulinda, wanafanya kazi bure. Sasa sisi hatutaki wafanye kazi za kuachana na familia zao, wanakimbizana barabarani wakati wakiwa wanafanya kazi bure ambayo haitawasaidia. Kwa hiyo niwaombe tu wananchi na hasa hao waliojiandaa. Mimi nina taarifa nzuri sana. Pale Mlowo sokoni kule kwenye masoko ya mahindi kule kuna watu wanajipanga. Karasha hapa kuna watu wanajipanga. Vwawa, Tunduma kuna watu wanajipanga. Na hiyo mipango imeshafahamika. Sasa muikanseli kwa usalama. Sisi tutaanza zoezi la kukamata kamata, tutawakamata na wale watakaoponyoka basi wakaingia barabarani, tutakutana nao barabarani. Na mimi kama mkuu wa mkoa, kesho hiyo siku ya uchaguzi nitakuwa mobile Tunduma, nitakaa sana, nitalala Tunduma, nitakuwa Mlowo sana na sehemu zingine zote za mkoa huu. Tumejipanga, vyombo vya ulinzi na usalama tutakuwepo kila eneo, tupo kila eneo. Tumepata nguvu ya kutosha, tuna watu wa kutosha, lakini sehemu kubwa tunaamini Watanzania ni waelewa, wako makini, wanajua umuhimu wa amani, kwa hiyo watazingatia haya na kurudi majumbani. Kuna hearsay ya kwamba au kuna mahali vitawekwa vituo hewa, vituo bandia vya kupigia kura. Mimi ninasema kwamba Mimi binafsi nimepita kwenye vituo almost vyote 1702 vya uchaguzi na kamati yangu ya usalama. Tumejiridhisha vile vituo mahali vilipo, tunavifahamu na tumeweka ulinzi. Kama itatokea mtu atagundua mahali kituo hewa au kituo bandia kipo, atupe taarifa tu. Na sisi hizi tunajua ni propaganda za watu wenye nia mbaya, lakini ikitokea ukakiona, mwananchi yoyote ajitokeze atuambie, sisi tutachukua hatua. La mwisho nisisitize kwamba matokeo ya kupiga kura yatatangazwa na tume, ndio ipo kisheria, ndio inayoruhusiwa kutangaza matokeo. Mtu mwingine yote akijitangazia, yeye anajitangazia, lakini ajue anavunja sheria. Sasa akichukuliwa hatua asishangae. Na hivi vitu, ndugu zanguni, kwa nini tunasisitiza zoezi hili liko kikatiba na kisheria? Kwa sababu kuna sehemu nyingi kulitokea mkanganyiko, hata wakati wa kuchukua fomu au kurudisha fomu. Kuna baadhi ya vyama vilikataliwa wagombea wao kwenye ngazi ya udiwani, kwenye ngazi ya ubunge, lakini walipopeleka malalamiko yao, yalipofuata sheria, sheria ilifuata mkondo wake na majina yale yamerudishwa. Kwa mfano, mgombea ubunge wa chama fulani kwenye jimbo la Vwawa, jina halikupitishwa, lakini malalamiko yale alivyoyaweka, jina limerudi, na madiwani wako wengi ambao wamerudishwa majina yao. Kwa hiyo sheria zikifuatwa, haki itasimama, lakini unapovunja sheria basi unajiweka kwenye hali mbaya zaidi. Ndugu zangu Wanasongwe, mimi nisisitize kwamba mjitokeze kwa wingi, wala mtu asiwatie hofu. Wazee jitokezeni, vijana jitokezeni. Sisi kwenye vituo tutalinda, lakini pia tuna patrol. Tumepata magari, tutakuwa kwenye patrol. Patrol zetu, niseme ukweli kwamba zingine zitakuwa kwenye magari ya kawaida na watu wamevaa kama sisi wengine, lakini sehemu nyingine wataonekana watu wenye uniform. Tumejipanga, mtu akishapiga kura sisi tunaomba aondoke kwenda nyumbani. Haya ndio mambo ya msingi nitaka kuongea na ndugu zangu Wanasongwe. Kwa hiyo nawaomba sana, zoezi hili ni muhimu kwa mustakabali wa nchi yetu. Jitokeze kupiga kura, tuwachague viongozi wenye maono na nchi yetu, wenye maono mazuri na mkoa wetu. Wababaishaji weka pembeni, wababaishaji tusiwape nafasi, na watakaofanya kosa kwenye uchaguzi ni sawa sawa na mtu unapofanya kosa, ukifanya kosa kwenye kuchagua mke au mume. Kwa dini zingine sawa, unaweza ukafanya kosa hapa ukasema utasahihisha upande mwingine mpaka wafike wanne, lakini kwenye dini zingine unakuwa umeshajifunga. Na mara nyingi Mungu anapokuwekea vitu viwili uchague, kuna kimoja kizuri na kingine kibaya. Kwa hiyo tuwe makini sana kwenye kuchagua. Chagua kitu kizuri ambacho kitakuletea maendeleo baadaye. Na dalili tumeshaziona, au mambo mengi tunayaona mazuri ambayo yameshafanyika. Kwa hiyo niwaombe tu tujitokeze kwa ujasiri, pigeni kura zenu, wala hakuna mtu atakayeziiba wala atakayezivuruga. Chagueni viongozi wazuri wenye nia nzuri, wenye kupenda amani, wanaomtanguliza Mungu mbele, sio wanaotanguliza fujo mbele. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.